Mambo vipi mheshimiwa?
Ni salama, ni salama. Karibu home, karibu nyumbani.
Kampeni zinaendelea, umejipangaje kuhusiana na uchaguzi, maana mnaelekea uchaguzi sasa?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kama mgombea lazima ujipange. Nimejipanga, chama kimejipanga, ufupi tumejipanga kushinda. Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba hili kwa Asia ni tofauti, kwa sababu Asia Msangi nimekuwa nikiitumikia jamii ya jimbo la Ukonga kabla sijawa mbunge. Nimekuwa nikifanya kazi na kina mama mbalimbali, kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali, michezo kwa vijana, nimeshiriki ligi mbalimbali na vijana, lakini pia hata kwa upande wa viongozi wa dini, makanisani, misikitini. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi ya utumishi wa umma kabla sijawa mbunge. Kwa hiyo kwa hilo ambao unasema kwamba viongozi wakati wa kuomba kura wanajiweka vizuri kwa wananchi, baada ya hapo wanawakimbia, naomba tu niwaambie wana wa Ukonga kwamba Asia Msangi sipo hivyo, sipo hivyo kabisa, naomba waniamini. Siasa sio mchezo mchafu, lakini labda kwa wengine, kwa sababu kila mtu ana imani yake na anaofanya sasa, lakini mimi kama Asia Msangi, siasa sio mchezo mchafu. Siasa ni mbinu na ni njia tu nzuri ya kuwapata viongozi kupitia vyama mbalimbali. Kwanza kabisa ni kinyume cha sheria. Sheria ya uchaguzi hairuhusu kuiba kura. Japo haya mambo tunayasikia yakitokea sana kwenye chaguzi za Tanzania. Lakini hii swala naomba nilikemee kwa nguvu zangu zote, nilikemee, na naomba tu niwaonye kama kuna chama ambacho kimejiandaa kufanya hivyo, jue tu kwamba Asia Msangi kama mgombea wa Chadema na Chadema kwa ujumla tumejipanga kudhibiti hali hiyo. Tumejiandaa vizuri sasa kupambana na hiyo hali, na hiyo hali hawatafanikisha. Kwa kweli changamoto kubwa ambayo mimi nilikuwa naipata kama Asia Msangi wakati naanza siasa ni kwamba watu walikuwa wanielewi kwa sababu ya udogo wangu ulivyo na mambo ninayoyafanya, watu walikuwa wanielewi kabisa na walikuwa hawaamini kwamba Asia anaweza akafanya kitu kikubwa. Nilikuwa nafanya nao kazi za kijamii, najenga chama Chadema, nafanya kazi na mashehe, lakini bado walikuwa hawaoni kwamba Asia anaweza akaaminiwa katika level ya ubunge kwa sababu ya nilivyokuwa mdogo mdogo. Lakini nashukuru Mungu changamoto hiyo nikaivumilia, nikasema iko na siku atanielewa. Nashukuru Mungu sasa hivi wamenielewa kwamba kumbe Asia ni mdogo lakini ni mtu ambaye ana malengo na jamii ambayo anaiongoza. Kwa hiyo changamoto hiyo ilikuwepo, lakini nashukuru sasa hivi imeshaisha kwa sababu hata kampeni ninazozifanya mwitikio wake ni mkubwa mno. Nikishika mic tunaona watu wanashangilia, ni kwamba wamekaa wana kiu ya kumsikia Asia kwa sababu sasa hivi wanamuelewa. Kwa hiyo changamoto hiyo ilikuwa lakini nimeshaipita. Lakini pia changamoto zingine ni ndogo ndogo hizi za kiuchumi na nini, lakini ni changamoto ambazo kila mwanasiasa ambaye anachipukia anakutana nazo, lakini nazihendo kwa sababu chama kina support, marafiki mbalimbali wana support. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Matatizo mengi ambayo yamekuwa yakipelekea wanasiasa kujiuzuru na wengine kuhama vyama kwenda vyama vingine. Kwa mfano, huyu anahama CCM kwenda Chadema, huyu anahama Chadema kwenda CCM. Kwa upande wako wewe hili unalionaje? Viongozi wanakimbia matatizo au kuna shida gani? Nini mwarobaini wa hili?
Kikatiba nafikiri ni wako sawa katiba, kwa sababu katiba inaruhusu mtu kuhama chama Chadema kwenda CCM, CCM kwenda Chadema. Lakini kibinadamu tuangalie na kutafakari uchumi wa nchi kwamba wewe ni mbunge, ni diwani, uliingia mkataba na wananchi wa miaka 5 ya kuwatumikia, alafu unawakatisha, unakaa miaka 2 alafu unaondoka. Kwanza unawachanganya wananchi. Unawachanganya wananchi kwa sababu walikuamini, walitoa muda wao mwingi kufanya siasa ili ushinde, umeshinda, unawachanganya. Lakini pia hata wewe mwenyewe nakushushia heshima, unaambiwa kama ni mtu ambaye huna msimamo. Ni bora ungesubiri miaka 5 iishe, alafu uhame chama, hakuna ambaye angekuhoji. Ila kwa kufanya vile unafanya wananchi kwanza wawe hawana imani na wewe, pia wakaona kwamba ni kigeugeu. Lakini pia hata marafiki wanaokuzunguka, yani ni inaumiza, ni aibu kubwa, yani wanakuona kwamba kumbe tulikuwa tunamuona ni mtu ambaye yuko makini, lakini kumbe hana misimamo. Ni sawa na mtu umeingia mkataba na kampuni fulani, alafu unakatisha ghafla mkataba bila sababu za msingi. Lakini pia hata kama sababu za msingi unazo, wanadamu tumeumbwa kuvumilia. Mwanasiasa lazima uwe mvumilivu. Changamoto kwenye siasa zipo, utahama vyama mpaka lini?
Utahama kwenda wapi? Kwa sababu siasa zinafanana. Vyama vya siasa, nikwambie kakaangu, vyama vya siasa vina changamoto, kila chama na changamoto zake. CCM wana changamoto zao, Chadema, TLP, wapi wapi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kile chama unatakiwa ujasiri kuhandle zile changamoto za kile chama. Lakini nikwambie tu kakaangu kwamba kuhamahama kikubwa na kushushia heshima kama mwanasiasa. Of course sawa, ni kweli kikatiba ni halali kwa kila mtu kuamua kuhama chama hiki kwenda chama hiki. Ila ukishakuwa umetumia kile chama kuwa mtumishi wa serikali, ifike mahali waheshimu wananchi wako, uone kwamba wananchi wamenipa hii dhamana. Kwa basi mvumilivu angalau miaka 5 iishe ambayo umeingia nao mkataba, alafu uondoke. Hakuna ambaye atakulaumu. Lakini pia kama ni changamoto ambazo unakutana nazo, hakuna mahali ambapo hamna changamoto. Hata ndoa zina changamoto, lakini watu wanatulia kwenye ndoa. Kwa mimi naamini kwa mwanasiasa ambaye anahamahama chama, simshauri, ingawaje sawa, lakini sishauri sana, sishauri. Lakini pia niseme tu kwamba hii swala la kuhama katikati ya uongozi, unahama, unaingiza serikali katika hasara ya kutumia fedha nyingi, kwa sababu zile fedha ambazo katika uchaguzi, kwa mfano uchaguzi wa Ukonga unategemea kutumia karibu bilioni 2 za Kitanzania ambazo zingeweza kutumiwa kujenga barabara, kujenga mashule, kupeleka dawa kwenye mahospitali. Kwa hiyo gharama ya wewe mtu mmoja kuhama chama ghafla inapelekea watu laki kadhaa wa jimbo la Ukonga wakose huduma mbalimbali. Kwa hiyo mimi nashauri hii hali ya kuhama vyama, sawa kikatiba tunaruhusiwa, lakini tuangalie, tuwe na target ya muda kwamba nitahama muda fulani ambao sitawaumiza wananchi wangu. Nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Pengine Asia, watu wengi wamekuwa na maswali mengi wakidhani labda Asia yuko vipi, pengine labda umri wake mdogo hawezi kuongoza, au pengine labda ni mwanamke hawezi kuongoza. Ili unalizungumziaje, ili uweke watu wazi kwamba unaweza kuongoza kwa umri wako huo mdogo? Maana yamekuwepo maneno mengi, watu wengi wakisema kwamba mtoto mdogo hawezi kuongoza.
Mimi naomba niambie Watanzania kwamba ni kweli Asia wanaweza kusema kama ni mdogo kwa maoni yao wao, kwa sababu huwezi kuzuia maoni ya watu. Lakini naomba tu niwatoe hofu kwamba kuwa mdogo ama kuwa mkubwa sio kitu katika uongozi, kwa sababu uongozi ni hekima ya mtu, hekima ya mtu, lakini pia hata kwa taaluma ambazo amezipitia mbalimbali zinamjenga mtu kuwa kiongozi. Tumeona watu wengine, watu wangapi, watu ni viongozi wakubwa, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Lakini tunaona kuna vijana wadogo na John Mnyika tunawaona wanafanya vizuri. Waliingia bungeni wakiwa wadogo sana, kina Halima Mdee, kina Esther Matiko, kina Esther Bulaya. Waliingia wakiwa vijana, kina Zitto Kabwe, kwa vijana sana. Lakini ndio hao ambao wameibua issue kwenye bungeni mpaka bunge linatikisika kwa sababu ya wale vijana. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi wa Ukonga kwamba wautumie udogo wa Asia kama nafasi ya wao kupata kiongozi bora ambaye atakuwa mwepesi kuwatuma, kwa sababu kwanza mtu akiwa mdogo anakuwa muoga, anawaheshimu heshimu watu. Anasema wazee wameniita, wazee wameongea hivi. Kitu likiwa kubwa sana hapo inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Yeah. Kwa upande wa elimu ni kwamba mimi Asia Msangi nimesoma shule ya msingi Ukonga. Baada ya hapo nikapata nafasi kwenda shule ya wasichana ya Kisutu, na baada ya hapo nikaenda form 5 shule ya wasichana ya Mtwara, yani Mtwara Girls kule Mtwara. Lakini baada ya hapo nikapata pia nafasi kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma degree ya kwanza ya Fine and Performing Arts, yani masuala ya sanaa. Na baada ya hapo nikasoma masuala ya Gender Studies, yani Master of Arts in Gender Studies. Lakini pia wakati nasoma Master of Arts in Gender Studies, katikati hapo nikafanya tena degree nyingine ndogo, yani postgraduate ya masuala ya diplomasia kule Kurasini. Kwa hiyo nikamaliza masters mwaka mmoja na diplomasia. Kwa hiyo nikawa na graduation mbio kwa mwaka mmoja. Lakini pia baada ya hapo nikaendelea tena, nikaona kwa sababu na akili yangu bado ilikuwa na njaa. Sasa hivi nafanya masters nyingine ya masuala ya International Cooperation and Development, Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo kwa upande wa elimu niko hivyo, lakini niseme tu kwamba wana wa Ukonga hawali elimu ya Asia. Wana wa Ukonga wanataka Asia atawaletea nini, maendeleo yapi. Kwa hiyo elimu yangu sawa ninayo, nitaitumia kujenga hoja bungeni, lakini naomba tu niseme kwamba wana wa Ukonga hawaendi kula elimu ya Asia, wanataka maendeleo. Naomba waniamini kwamba nitawaletea maendeleo. Wana wa Ukonga wategemee mengi kutoka kwa Asia, kwa sababu Asia ni kiongozi makini na pia Asia ni mtu mmoja mbunifu sana. Natambua kwamba yako makundi kwenye jamii ya Ukonga, yako makundi mbalimbali, vijana, wazee, bodaboda, mamalishe, makundi ni mengi mno.
Kwa hiyo makundi hayo naomba kwanza niambie kwamba yaamini kwamba yameshapata mbunge wa kuwasikiliza, kwamba nitakuwa nafanya nao vikao, nawasikiliza, naongea nao, pia kupata maoni yao kwamba wanataka mbunge wao waendeje, kwa sababu ukishakuwa mbunge, ubunge ni wa wananchi, unapaswa kusikiza wananchi wangu wanasema nini. Ni kweli nitakuwa nafuata katiba na majukumu mengine ya kibunge, lakini kikubwa hasa ni kufungua sikio langu kubwa kwa wananchi wangu kuwasikia wanasema nini. Ila kwa sasa hivi nimejipanga tu kwamba kupigania huduma za kijamii zipatikane kwa wepesi, pia kupigania ajira mbalimbali hususan biashara na michezo, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii ya Ukonga makundi yote yanakuwa na haki sawa, yaani kila kundi lipate haki kutokana na jinsi linavyostahili kwa mujibu wa katiba. Lakini pia wajue kwamba Asia ni kiongozi mmoja ambaye anasikiliza sana, ni rahisi kumtuma. Kwa hiyo nitakuwa ni mwepesi kutumwa na wao, lakini pia mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, yaani jimbo linakwenda kuchangamka, yaani jimbo linakwenda kuchangamka kupata furaha na amani, kwa sababu mimi sio mtu wa yaani mimi niko vizuri, najiamini, najielewa, kwa sababu kwa muda ambao nimefanya nao kazi watu wa Ukonga tangu 2013 nilitangaza nia ya ubunge kipindi kile cha 2015 sikufanikiwa. Kwa hiyo nimeendelea kuwa nao. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanajua kwamba Asia ni nani. Kwa hiyo mimi naomba tunawaambia kwamba ninakwenda kufanya zaidi ya haya ambayo nilikuwa nayafanya. Na naomba tu kwamba waamini. Hii miaka miwili ikawe ya majaribio kwa Asia, kwamba kumuona Asia atafanya kipi kwetu. Kwa hiyo nawaomba sana wanipe support ya hii miaka miwili wanipime. Na mimi naamini baada ya hapo watanogewa tu, watafurahi kwamba niendelee kuwa kiongozi wao. Lakini nawaomba kwanza hii miaka miwili waniamini nayo.
Watu wengi wanahoji sana kuhusu familia.
Mimi ni mama wa familia na watoto kadhaa, na familia yangu ni kubwa, naishi na ndugu zangu, wadogo zangu nawalea, lakini nina mume. Kwa hiyo mimi nimeolewa na nina watoto wa kuzaa mwenyewe, pia ninao wengine wengi tu wa kuwalea. Kwa hiyo mimi ni mlezi, nalea. Kwa hiyo hata wanao Ukonga wajue kwamba wanakwenda kupata